Hautabaki kama ulivyo. Kuna nafasi Mungu ameiandaa kwa ajili yako. Kuna upendeleo unakuja kwa ajili yako. Kuna heshima iko njiani. Kuna fursa inafanya upesi kuja kwenye chaneli yako. Sio masiara, ni Mungu amefungua dirisha la baraka kwa ajili yako. Isaya 54 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, imba wewe uliye tasa, maana watoto wako ni wengi kuliko yeye aliyeolewa, asema Bwana. Ujumbe wetu leo ni maalum kwako ambaye umedharaulika, umetukanwa, umechambwa. Nimetumwa nikuambie kwamba hautabaki kama ulivyo. Waliodhani umeandikiwa kufa, waliodhani umeandikiwa umaskini, waambie sitabaki kama nilivyo. Mazingira yanaweza kuonesha huwezi kufanikiwa, lakini neno linasema hautabaki kama ulivyo. Umaskini wako ni wa kitambo tu, utajiri umeshapewa agizo tayari la kuanza kukufuata. Haleluya! Kama ni huzuni, mwisho wake umefika. Hautaendelea kuwa na huzuni tena. Kama ni habari ya mafanikio, Mungu anasema mafanikio yako wewe ni makubwa kuliko vile unavyotegemea, kuliko yale ya yule unayeona amefanikiwa. Kwa macho unaona kama hakuna kitu kinatokea, lakini hiyo haimaanishi kwamba Mungu hatendi kitu. Sikiliza, panua eneo lako la kuhifadhi mazao, panua eneo lako la huduma, panua, panua, panua huduma yako, ongeza maono, panua maono yako. Kama ulikuwa unawaza kuwa na watu 500, anza kuwaza watu 1000. Kama ulikuwa unawaza kuwa na watu 50, 100, anza kupanua eneo lako lifikishe watu 500. Waliokuona hauna mbele wala nyuma watakuja kujiuliza kwako. Kwa nini? Kwa sababu hali yako ya sasa inaenda kuimarika. Wewe uliye tasa, imba, maana una watoto walio wengi. Yaani wewe uliye katika hali ya umaskini, furahi kwamba ni utajiri kuliko unavyojidhani. Biashara yako haitabaki kama ilivyo. Mahusiano yako, yes, haitabaki kama ilivyo. Umeachika mara tatu, it's enough. Mara nne, it's enough. Hautabaki kama ulivyo. Ulikuwa single, you are going to be double. Unaenda kuwa na mtu sasa. Unaenda kuwa na mtu tena mzuri. Hali ya dunia, hali unayopitia, hiyo hali ya ugumu, hali duni, mwisho wake umefika. Na upendo wimbo mmoja unasema bye bye sorrow, bye bye pain. Kwa hiyo na wewe sema bye bye umaskini, bye bye manyanyaso, kwa heri ugonjwa, kwa heri kubaniwa. Unaenda kuwa star. Utashangaza waliodhani wewe ni mtu wa kawaida. Waliosema umeishiwa sera watakuja kuomba sera kwako. Waliodhani ndoto zako zinaweza kuzimwa kirahisi namna hiyo watashangaa utakapoinuka. Mungu anatenda jambo kwa hatua. Kuna kitu katika ulimwengu wa roho kinaendelea. Na mimi Mungu amenituma nikuambie wewe unayeamini ninachoongea kwamba Mungu hatakuacha vile ulivyo. Anataka leo ujue hatima ya maisha yako ipo mikononi mwake yeye. Anataka ujue kwamba wakati wako wa kuinuliwa umewadia. Imba kama wewe ni mwimbaji. Paza sauti, sema sitabaki kama nilivyo.